Lakini si bonde ufa tunalo kidogo la kutosha tu.
Ndio. Mm.
Hebu kwanza tukae kidogo kwenye joto ardhi, alafu tutakuja baadaye kwenye masuala ya sola huko na upepo na vitu vingine.
Mm.
Sababu joto ardhi inaonekana kuna potential nasema kubwa sana.
Mm.
Tuna mipango gani joto ardhi?
Mm. Tulishaanza, tuna kituo chetu chini ya TANESCO, kituo cha JMG ambacho kinadili kinahusiana na uzalishaji wa umeme wa joto ardhi kabisa.
Ala.
Kwa hiyo tayari tunacho kipo hapa Morocco.
Okay.
Ehe, kwa hiyo
Na tuna mpango wa kupelekwa.
Unaona maneno hayo?
na kwa hiyo kwa sasa hivi ndo tupo sasa kwenye mchakato.
Ametulia hapo.
Mwezi kama mmoja uliopita, Mheshimiwa Waziri alienda kule Songwe na Mbeya kwa ajili ya kutembelea huu mradi. Kwa hiyo tumeanza. Na unajua kwa nini sisi tu Kenya wana resource hiyo kubwa? Ni kama kila mtu anajaribu kuexploit pale ambapo resources zake zipo. Sasa sisi resources yetu ya maji, rasilimali yetu ya maji ni kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo sasa unataka kuwekeza zaidi kwenye ile rasilimali ambayo unayo kwa wingi na kwa wepesi, na chanzo cha maji pia ni nafuu kidogo kulinganisha na vyanzo vingine, japo kuna vingine inawezekana vikawa nafuu zaidi, lakini kwa maji ukilinganisha na gesi, maji ni nafuu.
Kwa wingi.
Kwa hiyo na sisi tumewekeza kwenye chanzo ambacho tunacho, ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Sawa sawa na Kenya, lakini na sisi chanzo cha joto ardhi pia tunacho vile vile. Kwa hiyo na sisi tumeshaanza kupitia kituo chetu, tunafanya na tunategemea kabla hatujamaliza mwaka 25 tu tumeshaanza uzalishaji wa umeme kwa joto ardhi.
Tunaweza kuanzia angalau na megawatts ngapi?
Mipango ipo ilikuwa at least kuanzia kwa megawatt 100 to start with.
100 to start with.
Lakini tunaendelea.
Reasonable. Ndio.
Tunaendelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wengi wanahitaji kujua kuhusiana na upatikanaji wa umeme hapa nchini kwa sasa hivi, hali ipoje? Kulikuwa kuna mambo mawili ambayo mwanzo alielezwa yanasababisha mgao wa umeme. Moja ilikuwa ni upungufu wa uzalishaji wa umeme kutokana na mvua kutokuwepo kwa muda, lakini baadaye pia kukawa kuna ukarabati wa mitambo ambayo inatumika kusambaza na kupoza umeme. Hali ya sasa hivi ikoje kwa upatikanaji wa umeme?
Kwanza unajua matumizi yaliyokuwepo miaka 10 tuseme nyuma sio sawa sawa na matumizi ambayo yako sasa hivi. Kwanza kutokana na uwekezaji mkubwa na nchi inafunguka, fursa anazotafuta Mheshimiwa Rais, wako watu wanaanzisha viwanda na shughuli mbalimbali za kiuchumi na uwekezaji. Kwa hiyo matumizi yanaongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo sasa hayo ni matokeo uliosema, lakini upungufu umetokana na matumizi pia yanaongezeka, shughuli za kiuchumi zinaongezeka, nchi inafunguka zaidi, na Dar es Salaam ndo kwa kila mtu, kila mmoja anakuja kwa kwanza tu kwa Dar es Salaam matumizi pia ni makubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na sababu zote hizo tulikuwa tuna upungufu, lakini kuna hatua ambazo zilishaanza kuchukuliwa mapema kabisa, ikiwemo ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Leo tumeshaingiza mashine namba 9 ambayo inazalisha megawati 235 na tumeweza kupunguza upungufu kwa kiasi kikubwa sana. Tumebakiwa tu na kiasi kidogo ambapo tunategemea tukiwasha mashine namba 8 ya pili tutamaliza huo upungufu ambao tunao. Kwa hiyo tumeshapiga hatua kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, yeye ndo ametufanya tumefika hapa tulipo leo hii. Na fedha anazozitoa kwa ajili ya mradi huu ndio ambao umesababisha mradi kwanza umeenda zaidi. Kwa tarehe za awali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati alisemaga nyuma huko kwamba labda mashine namba 9 tungekuwa tunaiwasha mwezi wa 6. Lakini kwa jitihada zilizofanyika ndio maana tumeweza kusogeza mpaka huko mapema ili tuweze kuwapa Watanzania huduma. Na tumeshapiga hatua kubwa sana hapo, tunaendelea hivyo hivyo mpaka tutakapowasha mashine zote 9 ambazo zipo pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa kweli kwenye swala la mgao tumeshapiga hatua kubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji na fedha, lakini vile vile nyinyi ni mashahidi, Dar es Salaam hapa mambo ni mazuri na sehemu zingine tunategemea hivi karibuni mambo yatakuwa mazuri tu. Ndio.
Kwa kwenye eneo la uzalishaji wa umeme, maanake kuna hizo hatua tatu: uzalishaji pamoja na usafirishaji na mwisho usambazaji.
Na usambazaji.
Kwenye eneo la uzalishaji wa umeme, kwa maelezo yako Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba ndani ya miezi miwili mitatu ijayo tutakuwa tumemaliza kupata mahitaji ya megawati ambazo zinaweza kuhudumia nchi nzima.
Kwenye eneo la uzalishaji kwa sasa hivi kutokana na mahitaji ya sasa hivi, safari ya kuelekea kufanya mgao wa umeme kuwa ni ndoto ipo mbali au karibu kiasi gani?
Kwa sasa hivi ndio upungufu ambao tunao. Kwa kweli kwa jitihada na uwekezaji unaoendelea iko mbali kidogo. Mwanzoni aliniuliza hapa Hando kuhusiana na mikakati ambayo tunayo, na akasema kwa nini hatuwekezi zaidi kwenye geothermal. Unajua tumeanza, vyanzo vyetu vya maji ni rahisi kidogo. Ukizungumzia maji kwa mfano, gharama za uzalishaji wa uniti moja unazungumzia shilingi 36. Na ndio maana sisi kwa sababu tuna rasilimali tunayo tumewekeza hapo. Kwa sababu ukizungumzia upepo unazungumzia kama shilingi 103.05. Ukizungumzia jua 103 pia. Ukizungumzia joto ardhi geothermal ambayo alikuwa anasema Hando ni 114 mpaka 206.
Kwa juu.
Ukizungumza makaa ya mawe unazungumzia 118, gesi asilia 147. Kwa hiyo kwanza tu kwa uwekezaji ambao umefanyika sasa hivi tunapunguza gharama kutokana na chanzo cha uzalishaji.
Ndio.
Moja. Na kwa hiyo nasema safari hii kidogo iko mbali kwa sababu ya miradi ambayo tunayo inayoendelea na mikakati ambayo tunayo kwenye utekelezaji wa miradi mingine pia. Na sisi lengo letu ni kwamba hata kama matumizi yetu ni chini ya megawati 2000, lengo letu sisi ni kuwa hata na megawati 10,000. Na ndio maana tunawekeza kwenye miradi ya interconnection na nchi za jirani. Sasa hivi kwenye tumejenga substation pale Lemuguru, lakini vile vile tuna line, transmission line ya kutoka Singida kuelekea Namanga kuunganisha na Kenya. Na kwa upande wa pili pia kuna kituo cha kupoza umeme kama cha Lemuguru pale. Nia yetu ni nini? Ukifanya interconnection na Kenya una kujiconnect pia kwenye nchi 15 ambazo zipo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na zaidi. Lakini vile vile tuna miradi ya kufanya interconnection na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kupitia Zambia, kupitia mradi wetu wa TAZA. Na tumeshaanza tayari. Ukifanya hivyo unapata connection na nchi zilizopo kwenye kusini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo hata kama una umeme wa ziada hautakaa nao. Na hata kama una upungufu tayari unaweza kupata umeme kutoka kwenye nchi ambazo tayari umeshafanya interconnection nazo.
Inasaidia.
Inasaidia sana.
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi sekta ya nishati ya umeme kuna mageuzi makubwa kwenye kibara, regionally.
Ndio.
Yaani tunaingiliana sasa.
Ndio. Na ndo azma ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu alivyofanya ziara ya kikazi kwenda Zambia, mojawapo ya miradi ambayo alizungumzia ni pamoja na hii miradi ya interconnection kwa sehemu ya kusini kupitia Zambia. Kwa hiyo ndo maono ya Mheshimiwa Rais kwamba mwisho wa siku tunaenda kwenye uzalishaji wa umeme mwingi zaidi. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuwa na miradi ambayo pia itatusaidia kuconnect na nchi jirani ili tuweze kuuza, lakini vile vile kama tunataka kununua tuweze kununua. Na ukifika pale kwa mfano Lemuguru, pale hata kuna Arusha, pale hata kuna mita.
Lemuguru ni wapi? Arusha.
Kwa just in case in future umeme ukiingia huku unaona pale unapima umeingia kiasi gani, ukitoka unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli uwekezaji umeshafanyika. Tunategemea tutakapoweza kufika huko kwa uzalishaji zaidi basi.
Kitale amesema vizuri kwenye kuzalisha tunakwenda.
Yeah.
At least unaona kuna future.
Yeah.
Lakini transmission ndo, hem tuelezee kuhusu transmission tunafanyaje?
Transmission.
Transmission ndo, hem tuelezee kuhusu transmission tunafanyaje?
Transmission. Miundombinu ambayo tunayo ni miundombinu ya usafirishaji, sio?
Ndio maana yake, yes.
Miundombinu ya usafirishaji. Miundombinu ya usafirishaji kidogo ina changamoto, mengine labda ni ya muda mrefu, umeona, kwa hiyo inahitaji ukarabati, lakini ni miradi ambayo inatumia fedha nyingi sana. Tunaendelea kwenye ukarabati wa miundombinu, tunaendelea, lakini kwenye kujenga njia mpya za usafirishaji pia tunaendelea. Kwa mfano Bwawa la Nyerere Chalinze papo tayari, kuja huku Dar haina shida, lakini ndio kuna kitu kikubwa.
Pale Chalinze kuna kituo kikubwa cha kupozea pale.
Lakini sasa hivi tunajipanga kujenga Chalinze Dodoma na Chalinze Segera Tanga.
Njia mpya hiyo. Ala.
Umeona kutokea pale. Kwa hiyo ni miradi ambayo ni endelevu, na kwa sababu inatumia fedha nyingi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais anatupatia fedha, anatafuta fedha, na Mheshimiwa Waziri pia anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hatukwami kwenye tuna umeme sawa, tuna umeme mwingi, lakini hatuwezi kukwama kwenye miradi ya usafirishaji. Kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri Mkuu ameweka nguvu kubwa sana hapo, hatutakwama. Ni kwamba tu ni miradi ambayo inatumia fedha nyingi, itaenda kwa awamu, lakini itatekelezeka.
Vipi kuhusu hao wazalishaji binafsi? Wazalishaji binafsi kwa mfano kwenye sola.
Najua wapo wengi sana. Lakini naona kama niliwahi kubahatika kuongea na wawili watatu. Wanasema wao wanatamani sana au kimsingi wanataka sana wajihusishe moja kwa moja na wateja kuliko utaratibu wa sasa kwamba wanatakiwa waingize kwenye grid na vitu kama hivyo. Kuna mabadiliko yote ya sheria ama utaratibu wa jinsi gani ya kuwafanya wawe wengi zaidi na waweze kufanya miradi mikubwa zaidi? Independent au power producers hao.
Tunawakaribisha wazalishaji na wapo kwenye aina zingine, wapo hususan maji, na tunawawezesha kwa mfano kupitia REA kuna grants ambazo waga tunatoa kwa ajili ya kuwasaidia hawa wazalishaji wadogo wanaotumia kwa mfano maji. Kuna mradi Mheshimiwa Makamu wa Rais alienda kuzindua Makete wa kanisa pale, pia REA waliwawezesha na wanawezesha miradi mingi tu ya hydro. Kwa hiyo kwenye vyanzo hivi vingine tunawakaribisha wawekezaji. Ni kwamba tu mfumo wa kupitisha umeme kwenye gridi ni mfumo ambao ni sahihi, unatusaidia kwenye sustainability. Umeona? Kwa sababu ule mfumo ulivyo unaweza kujua mahitaji na kugawanya mahitaji. Umeona, kama mnasema Ruvuma kwa mfano wanatumia megawatt 19, mnajua kabisa kwamba kila mkoa unakuwa una kiasi hiki unachohitaji. Kwa hiyo ule umeme unapokuwa distributed kupitia grid inawasaidia muweze kuwa stable zaidi. Umeona? Lakini sasa changamoto pia ya hiyo unachokisemea, kwa mfano kuna sehemu inaitwa Ludewa sasa hivi kuna kata wananchi hawana umeme. Kwa nini? Kulikuwa kuna wazalishaji binafsi pale. Mtu tu anaweza akasema ameshinda uendeshaji, ile kata nzima iko gizani. Kwa sasa inatulazimu sasa sisi kuweka miundombinu mingine pale, kwa sababu hata miundombinu ambayo iliwekwa pale iko
Huyo muungwana.
chini ya kiwango kidogo, lakini sasa haiwezi kutufanya sisi tusiwekeze zaidi. Ipo ile kata iko pale, na sisi tumeanza michakato kujenga miundombinu ili tuweze kuwafikishia umeme.
Serikali inawajibika kuja na idea ya jinsi gani kwamba hii nishati safi iwe inawezekanika, sababu mimi mwenyewe inanielemea.
Wewe mtu kidogo.
Mimi wa mjini mwenyewe inanitoa jasho. Sababu sasa kapigwa message, baba gesi imekata hapa. Jasho nasikia mwili unafanya tss.
Bwana. Yaani pumzi inakata yani.
Mwili unacheza kidogo.
Sasa unaambiwa sasa hivi wewe tu kwamba sasa hivi unaambiwa 55 nataka itoke hapa sasa hivi.
Ghafla.
Ghafla.
Binvu, malizia binvu.
Uwe na mitungi miwili ili mmoja ukiisha mmoja uko.
Au
Mtu kwani mmoja bure? Bado utatumia gharama.
Ndio maana pia tunasisitiza pia kuwa na chanzo zaidi ya kimoja.
Afadhali Mheshimiwa Waziri.
Unajua tumeclaim kwamba nishati safi ni gesi peke yake, ndio shida inaanzia hapo.
Tusaidie Mheshimiwa.
Lakini vyanzo vya nishati safi vipo vingi, gesi ni kimojawapo, lakini tuna majiko banifu, kwa sababu lengo letu sisi ni kupunguza ile hewa ya ukaa, hewa chafu. Unajua kwa nini tunapinga mkaa sana? Ili wewe upate tani moja ya mkaa, unajua inabidi uchome magogo tani ngapi? 10 mpaka 12, ili upate tani moja tu ya mkaa. Kwa hiyo sasa, na unajua unaweza ukasema kwamba watu hawana hela, lakini wewe fikiria Dar es Salaam ndo inayoongoza kwa matumizi ya mkaa.
Ni kweli.
Na hata sisi wenyewe wasomi hususan bila aibu tunatumia mikaa nyumbani. Na sio kwamba huna uwezo wa kuto kutumia gesi. Ni sisi Dar es Salaam ndo inayoongoza. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza ni nia ya dhati na watu waweze kuelewa kwamba sisi tunaishi hapa leo kwenye hewa safi kwa sababu mababu zetu walitunza mazingira. Vitukuu vyetu na wajukuu vyetu bila kuleta visingizio tunawajibika kutunza mazingira. Kwa hiyo kwanza ile jambo ni lazima kila mmoja aelewe, lazima likae kwenye moyo wa kila mmoja kwamba haya mazingira tukifanya mchezo nayo, ambao watakuja kuteseka ni watoto wetu na wajukuu wetu. La kwanza. Lakini la pili, nakubaliana na nyie kwenye swala la kufikisha huduma, kwa sababu unajua ili nishati safi iweze kutumika vizuri, mambo mawili, lazima iwe nafuu kwa bei, lakini lazima ipatikane kwa urahisi, lakini lazima iwe endelevu.
Ndio. Sahihi kabisa.
Umeona? Kwa sasa hapo ndo sisi serikali tunakuja kwenye mikakati ya kuongea na wazalishaji na wasambazaji kufikisha huduma kule kwenye miji miji, kwenye vijiji miji kwa mfano.
Vitu hivyo vitatu.
Sio kwamba wananchi kule wote hawawezi kurefill, lakini lazima mtu aone huduma hii hapa. Lakini tunategemea tukifika huko mbele zaidi, badala ya mtu kwamba ndo anasema alimtungi lake la 55,000, kwani kuna ubaya gani akienda akapewa gesi kulingana na hela ambayo anaweza kuwa nayo yeye?
Anayo.
Wakati kama vile luku.
Umeona? Kwamba una 30,000,
Kama Lukwe kwa mwana 55 King Mende huna.
ehe.
Sasa hapo unaona ni 25,000. Basi ukapewe kwa hiyo
Yeah.
Hapo wewe umejuaje mfuko wangu? Wewe hujaacha uozi mpaka.
Kwa sasa hapa kwenye nishati safi, na Mheshimiwa Rais unajua ndo champion namba 1 wa nishati safi, sio tu Tanzania mpaka Afrika.
Ndio.
Ndio.
Mwaka jana kwenye COP28 alizindua mpango wa wanawake wa nishati safi ya kupikia barani Afrika. Kwa ni ajenda ambayo kwa kweli
Mm.
Amebeba.
ameibeba kwa dhati ya moyo wake.
Yeah.
Na sisi kwa kweli tuko nyuma yake, ndio maana Mheshimiwa Waziri amezungumzia habari ya kuanzisha kitengo cha nishati safi ya kupikia,
Anasema hapa amezungumza ya kupikia.
Mm.
kwa sababu ni lazima tutake tusitake tufike huko.
Na ndo dunia
Clean.
Na ndio dunia
inakuelekea.
Clean energy.
inakoenda. Clean energy haina mbadala kwa ajili ya sisi wenyewe, lakini tunawajibika kutunza mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Kwa
Yeah.
Sustainable clean energy.
Kwa sababu ni kwa
lazima tuelekee huko.
Naona mambo ni mazuri. Lini tunawasha zote au tunawashaje? Yaani tupe picha kamili, mipango ikoje kuhusu ku utilize ile bwawa letu vizuri.
Yeah. Sasa tunawasha kwenye Waswahili, wazungu wanasema in descending order, 9 mpaka 1. Unajua kwenye kufunga pia hii mifumo na mitambo kuna changamoto za hapa na pale, kwa hiyo siwezi kusema tarehe fulani tunakuwa tumemaliza, lakini pace tunaenda nayo ni nzuri. Mwezi uliopita tuliwasha namba 9, labda tunategemea mpaka mwishoni mwa mwezi, Mungu akijalia, baba namba 8, alafu tunaendelea hivyo hivyo mpaka tunafika namba 1. Kwa hiyo ndo tumeanza hivyo hivyo. Kwa hiyo tunategemea hatutasimama, kwa sababu hata ukiangalia yale malipo tushalipa zaidi ya trilioni 5, malipo ni trilioni 6.558. Kwa hiyo tunaenda vizuri, na mradi sasa hivi umefikia kwenye hatua sasa ya kufunga na kuwasha. Kwa hiyo tumebakisha tu asilimia chache. Tunategemea kwa pesi hii ambayo tunaenda, kwa sababu kumbuka niliyosema tuliwaharakisha wakandarasi ili tuweze kupata umeme kwa haraka zaidi. Inawezekana kwa ratiba ya mwanzo ibidi tuende mpaka mwezi wa 6 ndio tuwashe mtambo wa kwanza, lakini tuwaharakisha kidogo ili tupate umeme kwa haraka. Kwa hiyo tunategemea tunaenda na pesa hiyo hiyo mpaka tutakapomaliza. Kwa hiyo tusiwe tuna mashaka, mradi uko vizuri. Kwa kweli uwekezaji ni mkubwa. Kama zaidi ya mwaka uliopita Mheshimiwa Rais alishuhudia utiaji saini wa mikataba ya mradi unaitwa Gridi Imara, kuimarisha, ambayo inajumuisha pia ujengaji wa vituo vya kupoza umeme, hizi substation.
uimarishaji wa gridi ya taifa. Mm.
Kwa hiyo ni miradi ambayo inaendelea kwa sasa, na vipo ambavyo vimeshajengwa, vimekamilika. Ipo miradi ambayo tunaendelea sasa, kadri ambavyo tunapata fedha tunaendelea kuimarisha.
Mm. Mm. Mm.
Na kukatika katika kwa umeme kuna sababu nyingi. La kwanza inawezekana kubwa kabisa ni miundombinu. Laini ikiwa ndefu sana, unajua ikitokea tu changamoto kidogo, laini yote inaweza ikatoka. Lakini sasa tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba tunaweka mechanism, hata changamoto ikitokea hapa, wenyewe wataalamu wana namna yao ya kufunga vifaa kwamba changamoto ikitokea hapa inakata hapa, huku kunaendelea kuwa na umeme.
Mm.
Umeona, kwa sio tu kujenga vituo vya kupoza umeme, lakini vile vile kuboresha miundombinu iwe bora zaidi ili changamoto zikitokea zisiweze kuathiri maeneo makubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa AVR vinafungwa kuboresha umeme kama laini ni ndefu, umeona?
Mm-hmm. Mm.
Lakini kuna vitu vingine vya kitaalamu vinafungwa pia kuhakikisha kwamba laini ambazo ni ndefu ili kuzuia zisikatike katike, tunaboresha wakati tunaendelea na kujenga vituo vya kupoza umeme, lakini kutafuta fedha ili tuweze kujenga vituo zaidi.
Mm. Yeah. Mm.
Gesi. Tuzungumze kuhusu gesi. Nadhani matumaini yetu wengi wakati tunaanza kuexplore gesi yetu kule kusini yalikuwa ni makubwa sana.
Ndio.
Yalikuwa ni makubwa, na siwezi kusema pengine tulikuwa tufahamu ama la, lakini yalikuwa ni makubwa sana. Lakini katika miaka ya karibuni naweza nikakiri kabisa karibia muda wote wa awamu ya 5 kulikuwa na ukimya kuhusiana na uendelezaji wa miradi ya uchimbaji na usambazaji gesi na usafirishaji gesi, kumradhi, kutoka kule mikoa ya kusini. Lakini nimeona serikali ilivyoingia awamu ya 6 kama ilianza mazungumzo tena na baadhi ya wawekezaji, jitihada za hapa na pale, lakini kila wakati nakutana na habari tena ya mwekezaji anataka kurudi nyuma, mwekezaji anataka kurudi nyuma.
LNG.
Sasa mambo mawili ningependa kufahamu. Mipango ikoje kwanza kuhusu uendelezaji wa miradi ya gesi kusini, ikiwemo kuendelea kuchimba baadhi ya maeneo mengine, kusafirisha na kadhalika. Lakini la pili ningependa kufahamu tuna mpango gani sasa sisi wenyewe kuanza kunufaika moja kwa moja na ile gesi ambayo inatoka kule kusini. Mathalan tunapozungumza swala nishati safi, kwa sababu najua kabisa kwamba gesi yote inatumika kupikia tunatoa nje ya nchi.
Sawa.
Nadhani ulikuwa unaulizia mahususi kuhusiana na LNG.
LNG, yes.
Ehe. Mheshimiwa Rais kwa kweli maono yake ni kuhakikisha kwamba huu mradi unatekelezeka, na tupo kwenye hatua nzuri, tupo kwenye majadiliano, kwa sababu mwisho wa siku azma yetu sisi kama wizara ni kuhakikisha miradi hii inakuwa ina mwenye manufaa kwa taifa na kwa Watanzania. Kwa hiyo majadiliano yanaendelea na yapo vizuri, tunaendelea na tutahakikisha kwamba uwekezaji huu unafanyika, na Mheshimiwa Rais ameshapiga hatua kubwa sana kwenye hili, tumeshapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma, niwahakikishie majadiliano yanaendelea, mradi utatekelezeka. Lakini kwenye manufaa yetu sisi kama sisi, sasa hivi tuna miradi ya CNG. Miradi ya CNG ni gesi sasa iliyoshindiliwa ambayo sisi tunatumia kwenye magari ama majumbani kwenye kupikia. La kwanza, tunao mikakati kupitia TPDC. Kwanza kuongeza vituo kwa ajili ya kuwa na vya kujaza gesi. Kwa sasa hivi tuna vituo kama 5 ambavyo vinafanya kazi, lakini mikakati inaendelea kuwa na vituo 15. Kuna vituo kingine tumeshaongea na kwa mfano wabia wetu kama Puma wanajenga vituo 6 kwenye vituo vyao. Kwa hiyo sasa pale watu watakuwa wanapata huduma kwa urahisi, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika, watu wanakaa sana kwenye foleni.
Ni kweli malalamiko ni mengi na makali sana. Yaani inakatisha tamaa.
Na kwa tumeshaliona na ndio maana tumeongeza. Kuna kile kituo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alizindua mwaka jana Novemba, wale wale wanajenga kituo Sam Nujoma, pale karibia na airport wanajenga Sam Nujoma.
Kule Tazara kule.
Vipo vituo vingine 10 vipo tayari kwenye pipeline. Kwa tunategemea hivi karibuni vitakamilika.
Ni hapa Dar es Salaam lakini vyote hivi.
Vingi ni Dar es Salaam, lakini pia sio Dar es Salaam peke yake. Sio Dar es Salaam peke yake kwa sababu gesi hii ni mambo mawili. Vipo vituo ambavyo vinapata gesi moja kwa moja kutoka kwenye mtandao wa mabomba ambayo yapo. Lakini kuna vituo vingine ambavyo labda vina gesi na kwa field wanapeleka kwenye vituo, inasafirishwa kwenye magari.
Mm. Mm.
Mmeona? Kwa sasa tunaendelea uwekezaji wa hapa Dar es Salaam kama kituo cha airport wala wanapata moja kwa moja, kuna mabomba pale. Na vituo vingine sasa ambavyo labda vitabidi kwa sasa hivi kama kutatokea kituo nje ya Dar es Salaam kama kwenye njia Mtwara vipo, Mtwara kipo, Dangote na Pwani pia kipo. Kwenye tunafanya tafiti na survey sasa kwenye njia hii ya kuelekea Dodoma na mikoa mingine ili kuweza kufikisha huduma.
Mm.
Lakini haizuii kuwa na vituo hata kama hamna mabomba, kwa sababu unaweza kusafirisha gesi kwa magari. Lakini TPDC wana mradi wa kupeleka gesi majumbani.
Mm.
Hapa Mikocheni, Mbezi Beach, kuna sio nyumba za TPDC peke yake, pamoja na wananchi wengine pia,
Kwenye zile nyumba za TPDC zile.
Mm.
Lindi pia, na labda kupitia mwaka huu wa fedha, kutoka kulingana na upatikanaji wa fedha wataongeza scope ili wananchi wengi waweze kuongezewa.
Mm.
Kwa sababu uzuri wa ile gesi
Lakini hiyo ni kama pilot project lakini au ni
ni pilot ndio, lakini ndo tunaendelea hivyo. Ikifanikiwa ile, unajua gharama inapungua sana. Kwa mwezi unaweza kuwa unatumia tu 30,000, 35,000 kwa
Mm.
Sana sana.
Mm.
gesi majumbani.